Naam, shukrani sana Deogratias Maro kwa kunipa pasi hii ya mwisho. Hakika sitafanya makosa, nitautumbukiza mpira kimiani. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu dimbani. Yako mengi ambayo yamepata kujili kunako viwanja mbalimbali kitaifa na kimataifa, lakini tukianzia hapa nyumbani, kubwa zaidi ni mchezaji kutoka Kongo Paul Fabregas ambaye pia alishawahi kupita kwenye timu ya Young Africans kwa ajili ya kufanya majaribio. Hatimaye amerejea tena nchini Tanzania kwa ajili ya kutafuta ugali kwenye vilabu vya hapa nyumbani. Meneja wake naye mwenyewe baada ya kutembelewa na Rabi Sports walikuwa na mengi ya kuzungumza. Paul, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Bana, niambie kwanza mambo yanasemaje Kongo na huku Tanzania?
Kongo mambo iko poa na Tanzania iko fresh kabisa.
Sawa, nimepata taarifa kwamba umetoka Kongo umekuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta riziki kwenye swala zima la mpira, ama umekuja kuonyesha Tanzania kwamba unaweza. Kwa taarifa ambazo niko nazo, takriban mwaka sasa unakwenda kukatika toka ufike katika ardhi ya Tanzania. Mipango yako iko vipi? Labda kuna timu yoyote ambayo umeshawahi kufanya nayo mazungumzo ama bado unasubiri wakati ufike sahihi?
Tunasubiria dirisha dogo ifike, kisha ndio tutajua timu gani ile itakuja, kisha kuzungumza nao na kufanya trial nao. Kama wakitukubali, tunaingia mkataba nao. Mimi sikuja Tanzania juu ya niliona wandugu yangu wa Kongo wanafanya vizuri, njoo kupitia wao, yani nikafata kupitia wao. Hapana, mimi nimekuja Tanzania ni mpango ilipangiwa na Mungu tu. Yaani maisha yangu Mungu alipanga tafika Tanzania na njoo niko hapa kimpira. Sikukujia kwa ajili ya mchezaji fulani, hapana. Mimi nimekuja kwa ajili Mungu alipanga nifike hapa.
Sawa, ulipita katika nchi kama mbili hivi, nadhani South Africa pia ulijaribu kustruggle pale kutafuta nafasi. Mambo yalikuwaje South na ilikuwaje unatoka South unakwenda Switzerland? Mambo yalikuwaje kwenye hizo nchi mbili ambazo ulipita? Haukufanikiwa kabisa kupata nafasi katika ligi kuu ya hizo nchi ambazo umepita?
Ya South Africa sikupata nafasi ya kucheza ligi kuu, lakini nilicheza ligi ya chini ya ligi kuu. Nikacheza. Wakati ninacheza kuna mainchi nyingi na kutazama. Ikatokea watu wengine wa Swaziland wakafurahikiwa na kucheza kwangu, wakanialika Swaziland nikacheza nao. Ikatokea vile vile kama ilitokea Tanzania, South Africa, watu wa Swaziland wakanikubali. Ikatokea tena na Watanzania wakanikubali kupitia kuniona. Na ndio maana wanaleta hapa Tanzania na wanaaminia naweza kusaidia.
Namba ngapi wao wanapenda sana wakiwa uwanjani kucheza zaidi?
Uwanjani mimi namba mimi nacheza 7, 11, 9, 10, lakini inafatana na kocha kwa vile atafurahikiwa na kucheza kwangu kama anaweza kanipanga sehemu gani.
Sawa, targeti zako zipo kwenye timu gani? Tanzania tuna timu nyingi sana, lakini wachezaji wengi wanaotoka nje wanakuwa na targeti zao. Wako watu ambao wanasema kwamba okay, mimi targeti yangu ya kwanza Tanzania naitaka Yanga Afrika, ama targeti yangu ya pili mimi naitaka Simba Sports Club, au targeti yangu ya kwanza mimi nataka Azam FC. Wewe targeti yako iko wapi?
Mimi target yangu ni kwa ile timu tu tutakubaliana nayo kisheria na watakubali niwafanyizie kazi kama mfanyakazi na wao kama viongozi wangu. Ndio target yangu tu ile.
Maisha ni popote, na ndio maana ametoka Kongo, amesafiri nchi mbili na leo hii yuko Tanzania kwa ajili ya kutafuta riziki. Lakini pia tuko na meneja wake, nadhani atajitambulisha na atatuambia mipango iko vipi yeye kama meneja, wapi ambako wana target kubwa, kwa sababu yeye ni mchezaji lakini meneja hili jibu atakuwa nalo. Meneja, mambo vipi?
Oh, poa brother, mambo vipi?
Bwana, fresh sana. Naona umejaribu kumtoa Paul kwenye nchi kadha wa kadha ambazo amepita na kumleta nchini Tanzania. Labda kabla haujamleta Paul, mipango ilikuwaje na mpaka ukafanikisha kumleta Paul hapa Tanzania?
Oh, mipango ya kwanza, Paul ni mchezaji ambaye tulimuona kule South Africa na kiukweli yani mi ni shabiki wa Young Africa. Napenda sana Young Africa. Na kipindi kile Yanga tulikuwa tuna udhaifu wa wachezaji ambao Paul angeweza kuperform vizuri pale. Kwa hiyo tulimshawishi Paul na kweli akakubaliana, tukamleta hapa kwa tabu, kwa kweli alikuja kwa tabu sana. Na tukafanya mipango hivyo. Kipindi kile Charles Boniface Mkwasa ndio alikuwa ameishika timu kwa muda. Tukafanikiwa kweli pale, bwana akaenda kufanya trial pale. Lakini kiukweli kama ilivyokuwa kawaida ya soka la Bongo, yani ni soka ambalo halina yani nilizungumzia ni soka ambalo halina mtazamo wa mbele, kwa sababu bwana alifanya vizuri pale. Tulikutana pale, palikuwa pana Nigeria, palikuwa na bwana mmoja kutoka Ghana, lakini Paul alionekana kwamba ameperform vizuri sana. Na kumbuka timu ilikuwa inakwenda kucheza friend match Kigoma. Paul alikuwa ni mtu ambaye na yeye alikuwemo kwenye ile safari kwamba aende kwenye ile friend match, lakini kwa sababu tu ambazo hatuwezi kuzijua Tukashangaa kwamba Paul hakuwemo, lakini alifanya trial pale kama siku 3 au 4 nakumbuka vile, na alifanya vizuri tu, kila mtu alikuwa anafurahiwa na kiwango chake.
Alifanya vizuri na kila mtu ambaye alitazama alipenda, ni maneno ya meneja. Lakini meneja, vipi kuhusiana na swala sasa la Paul baada ya Yanga Afrika, kama kulikuwa hakuna mambo mazuri kwa mujibu wa maelezo yako, sasa hivi targeti zenu ziko wapi?
Targeti zetu sasa hivi zipo timu kadhaa ambazo tayari zinajaribu kuleta ofa kwa Paul. Kwa hiyo ni mapema mno kulisemea hilo kwamba hiyo upo wapi, lakini tuna ofa ya Coastal Union tunao, na pia tuna timu nyingine ambazo ni mapema mno kuzizungumzia ambazo tunazo ofa zake ziko mezani hapa. Kwa hiyo muda wote nafikiri mambo atakapokaa sawa tutaliweka hadharani hilo.
Haya, kila la heri mchezaji Paul Fabregas. Mungu nadhani atatazama, lakini anakusimamia kwenye hiko ambacho anakiamini. Iko siku pia tutakuona kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ama ligi daraja la kwanza au ligi daraja la pili. Kama si Tanzania basi nchi yoyote, huenda ikawa Afrika ama Ulaya. Kila kitu kinawezekana, kikubwa ni juhudi zako tu za kujijuhudisha ukiwa mazoezini. Taarifa hiyo ndio inatamatisha habari za michezo na burudani za hapa nyumbani. Moja.